Uchaguzi wa 2020 bado haujamalizika.
Chuck Schumer, Nancy Pelosi, you're not going to take Georgia.
Ushindani wa viti viwili vya Senate haukutoa washindi waliopata wingi wa kura hapo Novemba 3. Kwa hiyo wapiga kura wataelekea katika vituo vya kupigia kura tena hapo Januari kwa ajili ya duru ya pili ya uchaguzi. Wademokrat Raphael Warnock na Jon Ossoff wanajaribu kuondoa katika viti vyao wa Republican Kelly Loeffler na David Perdue.
These incumbent Republicans.
Hawa maseneta wa Republican ambao wanashikilia viti hivi wanahisi kama vile wanastahili na ni rahisi kupata ushindi.
Hadi hivi sasa wa Republican wameshinda viti 50 katika baraza lijalo la Senate. Wademokrat wameshinda viti 46 pamoja na wagombea huru wawili ambao kwa kawaida wanapiga kura upande wa Democratic.
The two special elections in
Chaguzi mbili maalum huko Georgia zina maana kwamba Wademokrat wataweza kushinda viti vyote viwili. Itakuwa ni kufungamana 50 kwa 50, na katiba yetu inaeleza kwamba makamu rais anasimamia shughuli katika Seneti.
Ikimaanisha kuwa makamu rais mteule Kamala Harris basi ndiye atakayevunja kufungamana huko kwa kupiga kura yake ambayo ni muhimu katika Senate na hivyo kutoa fursa ndogo kwa ajenda za rais mteule Joe Biden.
Obviously, it'd be much better.
Kwa hakika itakuwa vizuri sana kama tungekuwa na idadi ya nusu nusu katika Senate. Hiyo itamaanisha kwamba makamu rais atakuwa muhimu sana kwa kura yake.
Lakini kama wa Republican watashinda kiti kimoja au vyote viwili, mwelekeo wa urais wa Biden utabadilika sana.
Having a United States Senate controlled by the Republicans and
Kuwa na baraza la Seneti ambalo linadhibitiwa na Republican na hasa Mitch McConnell, hiyo itapunguza nguvu ya kupitisha ajenda za maendeleo ambazo wamezifanyia kampeni.
Georgia kiasili imekuwa ni ngome ya Republican, lakini hilo kwa kiasi fulani linabadilika kwa sababu ya juhudi za mratibu wa Democratic Stacey Abrams ambaye amekuwa akiwahimiza wapiga kura kutoka na kwenda kupiga kura.
Georgia has had potential.
Georgia imekuwa na uwezo kwa miaka mingi. Sisi tumewekeza kwa kipindi kifupi sana.
Ossoff na Warnock wanawakilisha mabadiliko ya kidemografia katika jimbo hilo, vijana na wale wenye kupenda mabadiliko, wakati Loeffler na Perdue watawashawishi wale wanaomtii Rais Trump kutoka na kwenda kupiga kura.
Because of the national implications.
Kwa sababu ya athari za kitaifa kwa duru ya pili ya upigaji kura huko Georgia, pande zote mbili nadhani zitajitokeza na tayari tumeshuhudia kiwango kikubwa sana cha uwekezaji na juhudi zikifanyika.
Upigaji kura wa mapema huko Georgia una maana katikati ya mwezi Disemba kabla ya siku ya duru ya pili ya upigaji kura ambayo ni Januari 5 mwaka 2021. Khadija Riami, VOA, Washington.